Naam, baada ya matokeo hapo jana Simba Sports Club kifungwa goli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca, timu ya Manara ikiongozwa na mimi David Felicia, ndugu yangu Mkeenge na Abu Mwakioma. Tunakuja hapa kuzungumza na Othman Idi Chuji, mkongwe huyu midfield ambaye yeye alikuwa akicheza, nakwambia hiyo mipira mirefu chezeni, lakini hiyo niachie mimi. Sasa hapa tunataka kuzungumza naye atuambie tathmini yake fupi, ameonaje mchezo wa jana, yapi ambayo yeye kayaona, lakini vipi kuhusu beki Joash Onyango ambavyo Watanzania wengi wanamzungumza. Chuji, imani yangu uko vizuri kabisa. Jana mchezo umemalizika, wakilishi mojawapo Simba Sports alikuwa nchini Morocco. Amemaliza game kichapo cha goli 3-1 kwa 0. Ulifuatilia mchezo na wewe ni miongoni mwa watu ambao michezo kama hii Chuji umecheza sana. Mchezo umemalizika, baadhi ya wadau wa Tanzania wengi lawama kwa beki wa kati Joash Onyango, wakiamini kwamba amekuwa akifanya makosa yale yale. Je, kufanya makosa kwa Joash Onyango jana ni kawaida yake ama kwa sababu ya daraja ya Raja Casablanca?
Mimi ninachoweza kusema, wanasema kwanza mpira ni mchezo wa makosa. Na kama mpira mchezo wa makosa, wote wako 22 mule, usitegemee kila mmoja atakuwa anapatia. Ina maana mistake zinatokea katika dakika 90. Ina maana kwa jana ukiangalia daraja la wale jamaa lililopo, yani waliona kabisa kuna udhaifu wa sehemu fulani na kweli ule udhaifu wakaenda kuutumia. Kwa sababu ukiangalia kwa mtu kama Joash sio mtu wa kumlaumu. Ukifananisha Simba na Raja, tutakuwa tunaita sana uongo. Ndio hata kama mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Angalia uwekezaji waliowekeza wenzetu wale. Kuna wachezaji wa ghali sana pale. Wale ni wanacheza as a professional. Lakini unakuta sisi sasa bado tupo katika amateur. Lakini tungekuwa kazi ya professional, jana Simba wangeweza kumpea na wale watu wangeweza kufanya vizuri. Hii kumlaumu Joash Onyango, wasimlaumu. Wailaumu timu, walaumu na uongozi mzima. Mpira unatakiwa pesa. Weka hela ili upate matokeo. Wale wameweka hela ndio maana wanapata matokeo. Lakini ya kumlaumu mmoja mmoja, tuangalie kufanisha Simba na Raja, distance iko kubwa sana, ni sana sana kufanisha kifo na usingizi.
Hapo hapo unaposema ni tofauti kubwa sana. Tunapaswa kufanya nini kama Simba wanataka kufanya nini ili tuweze kuwawini wale watu kama Raja, Wydad, Mamelodi Sundowns?
Wale wenzetu wamewekeza ni kwanza kuanzia kwenye timu. Ina maana wamewekeza kwenye timu. Timu kwa sababu tuseme inajumlisha wachezaji, viongozi, yani kila kitu kinajumlisha ndani ya timu. Wale wamewekeza, wametoa hela ili kufikia yale malengo ambayo wanataka afikie. Lakini sisi kwetu sisi itakuwa ni uongo, kwa sababu unakuta mchezaji wa wenzetu wale mmoja analipwa hela nyingi sana tofauti na kwetu sisi. Hata Mwenyezi Mungu naye atakuwa apende sisi. Lakini kinachotakiwa kikubwa zaidi, vilabu vyetu vya Kitanzania wakitaka tukompee na wale watu majanti wakubwa, tuwekeze, tutoe hela, tutafute wachezaji.
Ubora wa jana kwa upande wa Raja ulikuwa wapi ulivyotazama game?
Raja bwana siku zote ni bora. Kwa sababu wanasema siku zote mkiwa mna rhythm ya kushinda, daily mtakuwa ni bora. Yaani ukiangalia Raja kwa kila idara walikuwa wanacheza, kuna kitu walikuwa watafuta, lakini wakiwa serious zaidi kuna kitu kama wanakitafuta uwaga wanapata vile vitu. Kwa sababu angalia Simba walivyo equalize ile goli, walipokuja kusawazisha wale jamaa ndani ya muda gani wakaja kupata magoli mawili. Umeona? Yaani jana walikuwa wanacheza ili tukamilishe ratiba, lakini kuna malengo yao ambayo walijiwekea katika tournament hii, katika group hii stage, inabidi tutoke hapa tusipoteze hata mchezo mmoja. Yale malengo waliotafuta wameyapata, na wale wana malengo makubwa zaidi. Ukiona watu wanafanya hivyo katika group wanafika on top, yani uko mbele, basi target yao ni kubwa sana. Ina maana ya kufika final au kuchukua tournament kabisa. Kwa sababu ukiangalia wanakuambia kwa muda wa miaka mingapi? Kwa muda almost miaka 24 sio. Walikuwa hawajafanya vizuri kama wanaofanya vizuri sasa hivi. Ina maana ukitaka kuangalia wenzetu walishaanza kujipanga toka kipindi cha nyuma, kuangalia kabisa bwana, si target yetu sasa hivi. Mwaka huu tumekosea sehemu hii, mwaka huu tumekosea sehemu hii. Sijui uko mbele utakaoelekea, lakini kiukweli yani sisi compare na vilabu vya West wapi wenzetu Arabu kwenda ku magharibi kwenda kwa ni ngumu sana.
Magharibi.
Lakini kikubwa zaidi sisi tuwekeze katika mpira, tutoe pesa. Hii ujanja ujanja si unamleta mtu anakuja kwenye uchaguzi mnakuja kuwaaminisha watu, hapana. Sio.
Moja ya tukio ambalo lilikuwa linawavutia watu wengi ni namna ambavyo mashabiki wa Raja walivyokuwa wakishangilia mwanzo mwisho wa mchezo. Chuji, wakati enzi yako unacheza, unapokutana na hali kama ile, huwa mnakuwa katika hali gani?
Wanaposemaga mchezaji wa 12 kweli huwaga ni mchezaji wa 12, lakini sasa wewe ambaye kama mtu umemachua, Concentration yako yote inakuwa ile hali haikwepeki. Lakini inabidi concentration yako kubwa sana iwepo uwanjani, lakini ile hali haikwepeki. Ndio maana unakuta wenzetu wanafanya vizuri. Sasa sisi huku unakuta yule mtu wa 12 huyu anapiga msewe, huyu anapiga dogoli, huyu anapiga nini, lakini wale slogan yao hii wakisema tunaamka tunaamka wote.
Moja.
Ile pale unajua hata ndani kabisa ulikuwa unacheza 100%. Wanasema mwisho wa 100% utasema acha niongeze nicheze hata 200%. Kwa ajili ya nini? Ya wale watu. Wale wanajipigania wao, wanaipigania timu na wapigania na wale watu waliokuwepo. Ndio maana unakuta wanafanya sana vizuri.
Chuji, kuna tukio lilitokea pia, Baleke alifunga goli akiwa na golikipa pale, baadaye tukaona ile goli ikakataliwa na mwamuzi. Kwa mazingira kama yale inakuwaje pale? Sio goli ama ni mwamuzi alikuwa mbali hajaona tukio?
Na bana, mimi kuingiliaga masuala ya sheria ujue huwaga sio muumini kabisa. Kwa sababu waliokuwepo pale ndo wameona, au sio? Kuna referee, kuna lineman, lakini wote wameona.
Ndio.
Lakini mimi kusema bwana goli au sio goli, yani mimi nitakuwa muongo kwa kweli yani.
Sawa, mchezo wa jana unaongezea nini Simba?
Mimi naweza kusema mchezo wa jana wa Simba ndio umeanzia safari ya kwenda nusu finali, robo finali. Ina maana waangalie wale watu wanaenda kukutana nao, kwa sababu asilimia nyingi ukiangalia sasa hivi timu za Waarabu ni nyingi sana katika tournament hii, alafu wanakwenda kukutana nao huko. Ni imani kama hawajakutana timu Mwarabu mmoja au watakutana wawili. Sasa jana kama walikuwa na akili yani, jana ndo safari yao imeanza kwamba tunaanza kukutana na giant anayekuja kutokea mbele yetu sisi, benchi la ufundi na wachezaji na uongozi kwa ujumla. Jana kuna kitu atakuwa amekichukua ndio kifanyia kazi, sijui, lakini haya ni maono yangu, lakini kwa jana ilibidi lazima kuna kitu akichukue ndio akifanyia kazi kabla hata kujaanza tournament tena, wajue waliteleza wapi na wanaenda kuangukia wapi tena.
Sawa, tunaondoka katika mchezo huo. Sawa, Chuji, Yanga Afrika ni kama tayari ameshafuzu robo finali, lakini tumeona viongozi wameweka serious, wengi wameenda Kongo na kesho wana mchezo muhimu dhidi ya TP Mazembe ugenini pale. Mchezo kama ule unakuwa ni mchezo aina gani?
Na mchezo kama ule, kwa sababu Yanga wanaenda kama kukamilisha ratiba. Mazembe hata wakishinda hamna wanachokipata. Na mchezo kama unasema mchezo wa kesho yani inakuwa ni mchezo wa tahadhari tu, yani labda kulinda heshima kwamba tulipoteza, tulishinda, tusishindwe tena. Utakuwa ni mchezo mgumu. Siwezi kusema kitu cha aina yoyote kwamba si ile utakuwa mchezo rahisi, ni mchezo mgumu yani. Kwamba all in all kila mtu kesho hataki kuonekana kwa sababu huyu kakosa nafasi, huyu kapata nafasi, lakini huyu atakuwa hataki tena yajirudie yale, hataka nirudie nifute makosa niliyofanya wapi nyumbani kwake. Ina maana all in all kesho mchezo utakuwa ni mgumu.
Mchezo kama huo unakumbusha nini nchini Kongo?
Bana, mchezo kama huu walikumbusha kwa sababu sisi tulikuwa tunatafuta nafasi kipindi hicho. Ulikuwa mchezo mmoja mgumu sana yani, alafu siku ilinyesha moja mvua kubwa sana. Lakini tulipambana, tulifunga goli moja. Wao wenyewe walijua kabisa vijana wamekuja kufanya kazi. Na kuna baadhi ya watu wakaambia wewe jamaa inabidi ubakie. Sema sasa unakuta kipindi hicho na ilikuwa ile huku kwetu wanataka dola 100,000, ambayo dola 100,000 miaka hiyo unajua da unaweza kununua hata timu nzima. Yule tajiri mwenyewe akasema bwana hapana, Tanzania bado sitaweza kumnunua mchezaji kwa dola 100,000. Lakini all in all mechi hii inanikumbusha vingi sana.
Kumbe ilibidi usajiliwe TP Mazembe kwa sababu tu ya usajili ukakwama.
Haya ulikuwa male.
Wewe ulipokeaje?
Nilipokea ile na mimi silijua, nilikuwa najua jinsi yangu kwa kukomesha huko yani. Nakuja kusaini saa 5:59 ndo na saini timu yenu, la sivyo na saini timu nyingine yani.
Kumbe ilikuuma. Lakini malengo yako pia ulikuwa unahitaji kucheza TP Mazembe.
Yeah. Kwa sababu waliona performance yangu ilionyesha hapa nikaonyesha kule. Wao wenyewe wakawa wamejua kabisa kinachoendelea yani kwamba huyu mtu basi atatusaidia yani.
Na ukitazama soka letu kwa kumalizia Chuji, Simba Yanga namna ambavyo ina perform katika hii michuano, tunapanda ama tunashuka?
Mimi ninachoomba kusema kitu kimoja. Hii michuano kwa kiasi fulani tumefanya vizuri. Tume grow up kidogo. Lakini bado sana. Narudi pale pale. Ukitaka kitu ujue utoe hela. Watoe hela wakitaka kufikia malengo ambayo wanakuwa wanayataka. Kwa sababu kwa sasa hivi huwezi kuniambia Tanzania hapa ukanitafutia mchezaji kwa Tanzania hii kwetu sisi hapa akaenda akabadilisha matokeo mchezo wote. Ni ngumu sana kwa malengo ambayo anataka kuyafikia. Tuanze kuandaa Watanzania hao mnataka baadaye waje kufanyaje kufikia hayo malengo, lakini sasa hivi tutumike sana katika utoaji wa hela, tutoe hela, tusajili, tulete wachezaji ambao waweza kuleta competition na wale ambao sisi tukienda kwao tunajua kabisa tunapigwa 3, 4, 5.
Ambao wanaweza kabisa, na hao wachezaji ni wapo, lakini kwetu kwa Eastern Central ni ngumu sana kuwapata. Lakini kama maandalizi ya kuanza kuandaa mapema kwa muda wa miaka 5 tukuja kuwapata wa design hiyo inawezekana, lakini kwa sasa hivi miaka hii hapa ni ngumu sana. Watoe hela tu kwa wachezaji wa nje waje wacheze hapa ndio wapate mafanikio ya kuinua vile vilabu na kuinua soka letu la Tanzania kiujumla.
Asante sana Chuji.
Shukrani sana.
Shukrani.
Pamoja sana.
Bila shaka umemsikia ATHUMAN CHUJI na ameyazungumza mengi sana, lakini nafasi unayo ya wewe kutuandikia hapo chini kipi ambacho kimekugusa, lakini pia umesikia surprise hiyo ambayo ameitoa Chuji kuhusiana na yeye kusakata kabumbu Kongo, timu ya TP Mazembe, lakini dau la usajili ndio ambalo lilikwamisha safari yake hiyo. Andika ujumbe mfupi hapo chini kwa maana ya hapo YouTube, lakini pia Instagram, sisi tutasoma na ujumbe wako. Na mpaka kufika hapo niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician, nilikuwa na ndugu yangu Abdul Mkeenge, lakini nyuma ya kamera Abu Mwakioma. Asante na wakati mwingine.